Bara la Afrika sasa limeidhinishwa kama bara ambalo limeshinda vile vita dhidi ya ugonjwa wa polio. Nchi ya Kenya imepiga hatua kuhakikisha mkurupuko wa maradhi hayo haupo tangu kisa cha mwisho kunakiliwa yapata miaka miwili hivi iliyopita. Haya yanajiri huku vita dhidi ya virusi vya korona vikiendelea. Saada Hassan anaeleza zaidi.
Ni safari iliyochukua takriban miaka 22 hatua kwa hatua. Hatimaye Kenya na mataifa yote barani Afrika yameidhinishwa kuwa mataifa yasiyo na ugonjwa wa polio.
We are proud to be at that level again. If you recall, we were polio free for quite a while. And the reason that we lost that status of polio free is because of one case that was detected in Eastleigh, but originated in a refugee camp across from on our border with Somalia. And we have responded to that very vigorously since that case was reported.
Vita dhidi ya ugonjwa huu ambao huathiri watoto chini ya umri wa miaka 5 ulianza mnamo 1988. Hapa nchini kupitia Wizara ya Afya, kampeni ya chanjo dhidi ya polio imekuwa ikinoga kila mwaka kama njia mojawapo ya kuhakikisha maambukizi hayarejei.
August 25th, 2020 marks a huge day in the history of the fight against polio. After 4 years without a case of wild polio, the WHO African region has finally been declared free of wild polio virus. We must continue to protect Africa's children against all forms of polio and other childhood diseases.
Kenya sasa inakabiliana kumaliza kusambaa kwa virusi vya korona huku watu 246 wakiambukizwa virusi hivi chini ya saa 24.
160 patients have recovered from the disease. 120 of them have been released from home-based care program, and 34 have been discharged from the various health facilities that they have been receiving care. The total number of recoveries now stands at 19,055. We have also lost 5 patients to the disease, bringing our fatality to 559.
Saada Hassan, KTN News, Nairobi.
Na wanachama